Agosti 31 mwaka 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alitangaza mabadiliko madogo katika baraza lake la mawaziri. Septemba 1 akawaapisha mawaziri aliowateua na wengine ambao walihamishwa kutoka maeneo ya kazi waliokuwa. Wizara yetu ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi pia iliguswa katika mabadiliko hayo. Na leo hii ninavyozungumza, waziri mpya mteule wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa mbunge wa Ukonga Jerry Silaa amebisha hodi makao makuu ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi yaliyoko Mtumba, mji rasmi wa serikali.
Hodi ardhi. Hodi ardhi. Ndugu zangu, imempendeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuniteua kuja kumsaidia kazi kwenye Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Niliteuliwa tarehe 30 Agosti na nimeapishwa tarehe 1 Septemba. Sasa mawili makubwa ambayo nataka kueleza ya asubuhi kwamba nategemea na naomba sana ushirikiano wenu, na wakati wote muwe huru kunishauri. La pili, mimi na principle zangu ziko nyingi, lakini ya kwanza ni muda. Nikisema saa 1:30 ni saa 1:30. Kwanza saa 1:30 is being on time. Saa 1:30 ni saa 1:25. Kwa nilifika mapema kidogo, nikalazimika kusimamisha gari na nikawa embarrassed kuona viongozi wanakimbia kuwahi mkutano. Lakini niwaombe sana muwe huru. Inawezekana saa nyingine nikaonekana kama mkali mkali hivi, lakini labda ndio nilivyoumbwa. Na wakati wote tulisema kila mtu awepo unless ana presidential assignment, ambayo kwa sababu presidential assignment nadhani mnaelewa, ambayo inamtaka leo awe anafanya kazi hiyo na haina siku nyingine zaidi ya leo. Msinipe tabu, maana nikiongea na watu nusu leo, kesho mtu atasema sikuwepo. Wanza kumuelezea, sio tunafanya kazi ya kurudi hapo. Kwa sababu mwepo wote, sio kwamba mimi nataka tu watu wawepo bila sababu ya msingi. Naweza kukaa. Ni kwa sababu tukisema tuseme pamoja. Ili kama mtu ana maoni yake aseme pamoja. Lakini kubwa ni ile ninasema la kwanza, kila mtu awe huru. Awe huru wakati wowote kushauri, kusema, kuelekeza, ili na mimi niweze kupata uelewa baadhi ya mambo. Wakati wote tushauriane, kwa sababu inawezekana kama mimi nayajua, lakini kuna mambo nyewe mnaya practice. Hapa kuna knowledge versus experience. Kuna knowledge versus institutional memory. Sasa nyinyi institutional memory mnao ninyi. Mimi leo ni siku ya kwanza. Naibu kishakaa muda mrefu, katibu amekaa, katibu na nyinyi, kila mtu amekaa kwa kiasi cha muda wake. Kwa siwezi compete kwenye institutional memory, siwezi compete kwenye case study, siwezi compete kwenye jambo lenyewe specific. Kwa watu wote kuwa huru kunielezea. Mimi pamoja na taaluma nyingi na kiapo cha uwakili. Kwa hiyo na kiapo cha siri ya mteja. Kwa sababu ukinieleza naweza kulitumia against you, sio sahihi. Kwa sababu nitasikiliza, wewe ukitaka kuja kusema sema tu. Mimi nitakuelewa, tutaweza kufanya kazi vizuri.
Naam, umeyasikia mambo makuu mawili aliyoyasema Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Jerry Silaa akibisha hodi makao makuu ya Wizara ya Ardhi, mji wa serikali Mtumba, jijini Dodoma. Mimi ni Fredi Mwanjala wa Shirika la Nyumba la Taifa, Kambarage House, Dar es Salaam.